Vile vile na ufupi wake. Unajua Yanga akimleta mchezaji sio kwa bahati mbaya. Sisi tumemleta Nkane. Sasa yule mfupi atacheza wapi? Sio itakuwaje? Lakini mwisho siku umeona yoyote pale, yani hata kama wewe Jeni leo hii ukaongekuwa mchezaji ukienda Yanga unacheza, kwa sababu sisi tunacheza kisystem. Sisi hatuchezi kwa mchezaji mmoja, yani mchezaji mmoja asipokuwepo timu haiendi. Hapana. Kuna tumeshinda Aucho yuko nje, tushaye kushinda Pacome yuko nje, tushaye kushinda Azizi yuko nje, si Dube yuko nje. Hapa yenyewe tunapata matokeo, lakini Baleke bado hajacheza. Yuko nje. Sijui kama unanielewa. Baleke katoka kucheza vizuri msimu uliopita, mechi iliyopita ametoka kufunga dhidi ya Coast, lakini leo kakaa nje kawapisha watu wengine. Kwa hiyo ndo maana kuwa na timu kubwa. Yaani timu kubwa ina maana unakuwa na wachezaji unaweza kuwatumia wewe unavyotaka na anaweza akacheza vizuri. Kwa hiyo wana Yanga
Na hata walipomkamia Boka walijua mna mtu
yes, na Boka. Kwa hiyo Singida leo walianza mpira kucheza kwa nguvu sana. Tulikuwa tunategemea mchezo mzuri, lakini umeona mwisho wa siku ukiona timu inacheza rafu sana, ina maana ufundi umekuwa ni mwingi kwa wachezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku wameamua kucheza rafu. Kwa hiyo tunaomba sisi kwa waandishi, kwa marefa, sisi hatulalamiki sana, ila tunaomba tu waangalie wachezaji wetu.
sasa kila mtu. Na ndio maana Mpira akasema tuna watu.
Si kama unanielewa Jeni? Yaani wachezaji wanavyochezewa rafu wanatoa katika mchezo. Kuna muda hata sisi wenyewe tulianza kureact tukawa tunacheza rafu. Sisi tumefuata burudani, tumetoka mbali.